Mambo vipi? Karibu sana katika Mzuka Jackpot, na leo ikiwa ni Jumatano nyingine fresh kabisa kwako wewe ambaye unakuwa umeshiriki kucheza Tatu Mzuka. Jamani, nimekuwa nikikwambia mara nyingi, bosi akiahidi anatimiza. Bosi amesema safari hii ushindi ni zaidi ya kimoja, basi watu wanakuwa wanajishindia vitu viwili viwili. Lakini hata hivyo, mamilioni ya pesa ambayo tumekuwa tunakuahidi kwamba yanatoka kila Jumamosi, pikipiki zinatoka kila Jumamosi. Wapo Watanzania ambao wameshashinda pikipiki, wapo Watanzania ambao wameshashinda mamilioni ya pesa Jumamosi hiyo kupitia Tatu Mzuka. Kwa hiyo wewe ambaye unatutazama jamani, nafasi unayo, ni wewe tu na simu yako ya mkononi. Kama unatumia mtandao wa Yas, unatumia Vodacom, unatumia Airtel ama unatumia Halotel, nafasi ni yako. Utachukua simu yako ya mkononi, utakwenda kwenye menyu yako ya malipo kama kawaida pale, utaingia namba 4 kwenye kulipa bill pale. Pale pale ukiambiwa ingiza namba ya kampuni, namba ya kampuni unatakiwa kuingiza ni namba 555111. Kumbukumbu namba unaweka namba zako tatu za bahati, kiasi unaweka buku, mambo yanakuwa yanakaa vizuri kama hivyo. Na hiyo ndio Tatu Mzuka jamani, ni ya kila mtu, ni wewe tu na buku lako kwenye simu yako, unashiriki kucheza Tatu Mzuka, unaingia kwenye familia ya washindi na tunakukaribisha sana. Na kabla hatujaendelea leo hii kumjua nani ameshinda nini, lakini kwanza nataka nikupeleke ukamwone mshindi wa wiki iliyopita.
Kwa majina naitwa Gabriel Jackson, naishi Tabata. Nimeshinda pikipiki kutoka Tatu Mzuka. Nimeshiriki Tatu Mzuka kwa muda wa wiki moja. Kwa mara ya kwanza nilimwona kuna ndugu yangu mmoja alishinda, Kevin Moses. Ndio nikamuuliza pale, akanielekeza, akaniambia bwana we cheza tu utashinda, usiogope. Siku nilipopigiwa simu nilikuwa maeneo ya Kariakoo. Kaona simu mara ya kwanza nikapigiwa, lakini sikuamini amini. Sasa hapa nimeamini kwamba ni kweli. Pikipiki nimeipata kwa malengo yake ni kufanyia biashara.
Haya, na huyo ndo mshindi wetu Bwana Gerard ambaye amejishindia pikipiki mpya kabisa, na kama ulivyomsikia mwenyewe na kumuona, amekwambia kwamba atafanyia biashara. Tayari ameshapata mtaji wa biashara, bodaboda yake mpya kabisa, anaingia nao mtaani, anapiga mesere, jioni mahesabu yake mwenyewe anakusanya, mambo yanakuwa yanakwenda kama yalivyopangwa.
5, 4, 3, 2, 1.
Na leo hii namba ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot ni namba 397. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba GLZRLS.
Halo,
Halo, mambo?
safi.
Unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Catherine,
Catherine, uko wapi?
niko Kigamboni.
Catherine, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Be?
Umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Ndiyo.
Ulishawahi kushinda?
Hapana.
Haijatokea hata mara moja ukashinda?
Unasema?
Haijawahi kutokea ukashinda hata mara moja?
Sijawahi kushinda zaidi sasa kurudishiwa dau langu.
Aha. Na tangu umeanza kushiriki kucheza Tatu Mzuka ni muda gani sasa hivi?
Ha?
Tangu umeanza kucheza mpaka sasa.
Unasema?
Tangu umeanza kucheza mpaka sasa ni muda gani?
Eh. Eh. Nimeanza kucheza Tatu Mzuka muda mrefu kidogo.
Aha.
Siko mwaka jana hivi.
Okay, sawa.
Eh. Eh.
Basi Catherine, naomba nikutangaze kwamba wewe leo umekuwa ni mwenye bahati sana.
Unasema?
Leo umekuwa ni mwenye bahati sana.
Nimekuwa?
Mwenye bahati, namba yako imeingia kwenye jackpot.
Namba yangu imeingia kwenye draw.
Ehe, imeingia kwenye draw.
Eh.
Sasa leo hii bwana umejishindia
Eh.
TV,
Eh.
sabufa,
Eh?
umejishindia TV,
Ndio.
Pamoja na sabufa
Ndio.
na shilingi milioni 1.
Pamoja na nini?
Milioni 1.
Ndio.
We Kathe,
Be.
unanisikia?
Nakusikia milioni 1 na sabufa na TV. Ui, asante Bwana Yesu.
We tena uko wapi saa hizi?
Yaani nilikuwa niko njiani narudi nyumbani mpaka nimeshuka kwenye bodaboda nimetupa mizigo yangu. Sijataka kuamini.
Ulikuwa uko kwenye pikipiki?
Eh?
Umeshuka kwenye bodaboda?
Nilikuwa kwenye bodaboda ndio narudi nyumbani nimeshuka kwanza.
Aha, unafanya shughuli gani Kathe?
Eh. Oh, kwa hiyo hivyo vitu vyangu navipataje nyinyi hivi kumbe mambo ni kweli?
Nitakupigia simu kukupa maelekezo namna ya kupata mzigo wako.
Nashukuru sana jamani, siamini.
Haya Kathe, basi nitakupigia simu.
Sawa.
Haya. Huyo ndio Catherine jamani, kutoka Kigamboni kama mwenyewe alivyosema. Amegwaduka wakajisemea wenyewe, anasema haamini kumbe ya mambo huwa ni kweli. Basi huyo ndo mshindi wetu wa leo Jumatano hii ya leo, Catherine kama ulivyomsikia, anaondoka na TV flat ya kisasa, tunaita smart TV mpya kabisa kwenye maboksi yake, lakini pia vile vile amejishindia na sabufa ya kupiga mziki nyumbani kwake mpaka majirani wajue kwamba leo Kathe kawasha mziki. Lakini pia ana shilingi milioni 1 kutoka Tatu Mzuka. Vyote hivi ni ushindi wake, na kama nilivyokuambia, bosi akiahidi anatimiza jamani. Bosi akikwambia anakuwa amekwambia. Amesema safari hii ushindi ni zaidi ya kimoja, basi ni zaidi ya kimoja, kama ambavyo ameshinda Kathe na watu wengine ambavyo huwa wanashinda kupitia hapa hapa Tatu Mzuka kwa shilingi 1,000 kwa buku tu. Popote pale ulipo, tumekuwa tukikwambia mara nyingi jamani, hatumwambii mtu mwingine yoyote isipokuwa tunakwambia wewe ambaye unatuangalia, ambaye una simu ya mkononi, ambaye una shilingi 1000, unaruhusiwa kushiriki kucheza Tatu Mzuka, mradi tu uwe na miaka 18 na kuendelea. Cheza Tatu Mzuka uweze kuingia kwenye familia ya washindi. Yaani huku ni ushindi, huku ni mabilionea. Yaani huku miji hela, miji vitu, yani ili mradi tu mambo yanakuwa yanakwenda kama yalivyopangwa. Nikukumbushe tu namba ya kampuni ni 555111. Kumbukumbu namba unakuwa unaweka namba zako tatu za bahati, kiasi unaweka buku, unakaa unasikilizia. Unaposhiriki mara nyingi ndio unajiweka kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kuibuka mshindi na kuondoka na vitu kama ambavyo unaona wenzio ambavyo wanakuwa wanaondoka navyo. Na hiyo ndio Tatu Mzuka. Haya, pamoja na mshindi wetu wa leo Bi Kathe kutoka Kigamboni ambaye amejishindia Smart TV, amejishindia sabufa pamoja na shilingi milioni 1. Lakini pia tunaye mshindi mwingine wa siku zilizopita anaitwa Bibie Angela.
Kwa majina naitwa Angela Ali Kimaro, naishi Kimara, nafanya biashara zangu Sinza Mawasiliano Mugabe. Nilicheza Tatu Mzuka huu mwaka wa pili toka nacheza. Huwa nyuma huko nilikuwa nashinda zawadi ndogo ndogo, ila nilipocheza majuzi ndo nikabahatika kushinda pesa taslim shilingi 500,000, TV na radio sound bar. Kweli nilifurahi mara kwanza nilipopigiwa simu nilihisi kwamba sio kweli, ila baadaye baada ya kuona pesa imeingia kwenye simu na leo hii nimeona zawadi zangu nikaamini ni kweli. Pesa niliyoipata naiongezea kwenye mtaji wangu wa biashara ambao nauza, nafanya nguo za ndani na wakala. Hivi hapa nitavipeleka nyumbani, tutakuwa tunatumia kwa matumizi ya nyumbani pale, TV kuangalia na redio kama hivyo.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.
Jamani, mnamjua mkali wa hizi kazi? Kinara kwa zaidi ya miaka 8. Yes, ni yeye, gwiji la magwiji Tanzania. Na msimu huu anakuja na balaa la buku. Na leo hii ile jackpot ya Jumatano, ushindi ni zaidi ya kimoja. Bidhaa kama TV, simu, friji kushindaniwa na nyongeza unapewa pesa taslim. Hapa hapa CloudsTV kuanzia saa 3 kamili usiku. Unakosaje? Maana msimu huu ushindi ni zaidi ya kimoja. Shiriki sasa kwa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.